Mwananchi wa Njombe mjini, unaposikia sauti hii basi jaribu kusogea maeneo haya ya stendi ya zamani. Msafara
Tanzania tunampeleka na makamu wetu nguvu moja chama ya ukombozi. Tanzania nguvu moja chama ya ukombozi. Tumpigie kura Salumu Mwalimu, rais wetu bora. Tupate mabadiliko japo mapoje.
Salum Ali Juma amewasili katika viwanja hivi, rais wa Masela, rais wa kina baba, rais wa kina mama, rais wa bodaboda, rais wa uza mboga mboga, rais wa wakulima, rais wa mawinga, Salum Ali Juma Tinga Tinga Simba amefika katika viwanja hivi. Muda mchache kuanzia hivi sasa hata nguruma Salum Ali Juma.
Nikawaambia mimi Sigrada Mligo, siku nikitangaza kuwa mbunge wa jimbo hili, kwanza wataanza kufuata sheria siku hiyo hiyo, kwa sababu wanajua nitadili nao, nitashughulika nao. Tunahitaji kujua hizo fedha kila baada ya miezi mitatu tumepata asilimia ngapi, na vijana, wakina mama, wazee na watu wenye ulemavu wamepata asilimia ngapi. Lakini kwa mwaka, Mheshimiwa Rais, hizo fedha kwa mwaka zinatolewa mara moja, napo wakati unakaribia uchaguzi. Mheshimiwa Rais, ameongea Mheshimiwa George Sanga hapa, katibu wetu smart wa mkoa. Wewe ni mgombea wa pili wa urais uliyekuja kwenye ardhi hii. Mgombea mwenzako ni wa Chama cha Mapinduzi. Alipofika hapa, mgombea mwenzangu alitamani apige magoti. Alisema, Mheshimiwa Rais, Njombe hatuna matatizo, hatukudai. Wakati wana Njombe ndo hawa wanateseka, wamechoka. Sasa hivi wamehama kwenye milo mitatu, wanakula mlo mmoja. Tunakoelekea mtaanza kula kwa siku mbili mara moja. Kwa sheria hii mtaanza kula kwa siku mbili mara moja. Ninachotaka kuwaambia ndugu wana Njombe, muamuzi wa maisha yenu ni nyinyi wenyewe. Kuna jambo la michezo, jambo kama la nne. Mimi nina vipaumbele 50, lakini kwa leo nitavitaja vichache. Michezo ya Njombe imekuwa ikitumika kisiasa. Mheshimiwa Rais, zinatengenezwa timu, zinashindanishwa. Timu itakayoshinda inapewa mbuzi. Mheshimiwa Rais, mbuzi kwa Njombe ukinunua hela nyingi, Mheshimiwa Rais, ni shilingi 100,000. Ninapozungumza hapa, shilingi 100,000 hainunui hata mfuko mmoja wa mbolea. Ndio wanachezeshwa, ikifika jioni wamepigwa na vumbi, wanarudishwa vijijini. Wengine watapewa shilingi 2,000 2,000, 1,000 ya bodaboda warudi makwao. Mimi nikasema michezo ni ajira, michezo ni maisha. Mkinichagua Sigrada Mligo kuwa mbunge wa jimbo hili, mkinichagua kuwa mbunge wa jimbo hili, nitaenda kutengeneza kitu kinaitwa Sport Academy. Ramadhani, Njombe mjini, Utalingolo, sijui wapi, mtashindanishwa kwenye hicho chuo. Washindi wa michezo hiyo tutawauza kwenye vilabu vikubwa. Kuna watu wa Njombe ni wazuri sana kwenye michezo, ni miaka 10 20 wanachezaga hapa hapa, ahamtovi wa huluponde ubauluponde hamfungi wa wisiro velivu ya kunyumba. Maana yake tucheze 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 miaka 20 30, jioni kila mtu arudi kwake, hakuna kinachoendelea. Mimi michezo nitaifanya ajira. Tutauza wachezaji wazuri kwenye vilabu vikubwa, kwa sababu michezo ni maisha na michezo ni ajira, na michezo sio kuwachezesha watu ngoma asubuhi, mchana, jioni, kesho wanaumwa mafua, hela ya hospitali hawana. Jambo jingine, Mheshimiwa Rais, mimi nitaendelea kuita rais.
Kwa sababu wewe ndo rais wangu. You are my brother and you are my president. Nataka niwaambie, ninapozungumza na wewe, viazi gunia moja ni shilingi 20,000, gunia la debe 7, na mnunuzi hayupo, unambembeleza. Sikiliza nikwambie rais wangu, mbolea ni shilingi 120,000 mpaka ninapozungumza sasa hivi. Wakati wa Kikwete huko nyuma, watu hawa walinunua mbolea 40,000. Ndani ya miaka 10 mbele, mbolea ni 120,000. Hiyo hiyo mbolea wanatuambia ina ruzuku. Mimi nimesema watu wa Njombe mkinichagua, hatuhitaji ruzuku, tunataka mbolea ipungue bei, kwa sababu ruzuku ni 10%. Kwa hiyo inaweza ikawa mbolea 200,000 halafu ruzuku 10% unatoa 20,000, manake utanunua mbolea 180,000. Tunahitaji bidhaa za mbolea na bidhaa za ujenzi zipungue kodi. Ndugu zangu wana Njombe, kinachofanya kitu kiwe gharama ni kodi ya serikali. Sijui kama mnanielewa. Mchawi sio bibi yako wala babu yako, nenda kaombe msamaha. Mchawi wa maisha yako. Nilichogundua Mheshimiwa Rais, watu wengi hawajui uhusiano kati ya maisha yao na kodi. Ngoja niwape siri. Maisha yako yote, kila unachogusa, uwe unaingiza vocha, unaingiza umeme, umenunua t-shirt, umenunua jinsi, umeangalia YouTube, sijui umeangalia movie, kila umekunywa chai, sijui umekunywa soda, sijui umekunywa maji, kila unachokigusa kwenye nchi unakatwa kodi 18%. Ukitaka kuamini, nenda kasome vocha yako unavyoiingiza kwenye simu, utakuta kuna kitu kinaitwa VAT. Maana yake wahuni wameshachukua brother, wameenda nayo. Na ndio maana sheria ya kodi inasema kila Mtanzania kwa siku unalipa kodi mara 12. Wanakuja Ihema Ihema na magari makubwa, kodi zenu zimegeuka kuwa watumwa. Yaani nyinyi mmekuwa watumwa kwenye kodi zenu. Mshahara wa mbunge ni 18%. Wakipita huko wanatumia milioni 1 tu, umeshachanganyikiwa. Wanaleta fujo na manisani na makruza ya milioni 300, umechanganyikiwa. Hiyo ni kodi yako. Na mnachoniumiza zaidi, mnatandika hadi nguo chini, mnawapongeza na kuwachezea. Usiku unaumwa mafua, unaenda kibana, umekufa, ndugu zako hawana uwezo hata wa kukomboa maiti. Nisikilizeni, tusiwe watumwa kwenye maisha yetu wenyewe. Leo hii hapa mlivyo, kwa uchache wenu mmeshalipa kodi si chini ya milioni 50. Na chama kilichopo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, miaka 63 ya uhuru. Kuna siku moja nilisema Nyerere alikuwa na akili sana. 70% walisema tubaki na mfumo wa chama kimoja. Nyerere akasema mimi nawaunga mkono 30% wanaosema tulete mfumo wa vyama vingi. Kwa nini Nyerere alifanya hivyo? Nyerere hakutaki kibaki peke yake, wananchi wangu watateseka na wataipiga viboko kaburi yangu. Tumuenzi Nyerere kwa kuhimiza mfumo wa vyama vingi na kuipigia kura Chaumma, chama cha ukombozi wa umma. Sentensi yenyewe hata kama ulikimbia shule, yani inajieleza. Chama hichi ketwitira uvakombola, eh? Chama chenyewe kinasema chama cha ukombozi wa umma. Mimi huwa nawaza bila Chaumma sasa hivi tungekuwa wapi? Mngeanza kupigwa viboko na watendaji na wenye viti wa serikali ya vijiji. Sikilizeni watu wa Njombe, mmeanza kunyang'anya maeneo ya umma hapa. Tenki la maji Vibanda na hivi vibanda na pale Kibena kwenye stendi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikibadilisha maeneo yenu, maeneo ya umma kuwa maeneo. Mfano mzuri ni eneo la hapo nyuma mlinyang'anywa. Sikilizeni, msipoenda kufanya maamuzi magumu safari hii, utanyang'anywa hadi nyumba yako unayelala na mke wako. Ndiko tunakoelekea. Utaenda kunyang'anywa hadi eneo lako, watakwambia hili eneo lilikuwa la UWT, sijui kikwenda karudi. Wamesahau hata maana ya UWT. Maana ya UWT ni umoja wa wanawake wa Tanzania. Nendeni mkawaambie haya maeneo wanayonyang'anya na kusema ni ya umoja wa wanawake wa UWT ni maeneo ya umma ya wanawake wa Tanzania bila kujali itikadi zao za vyama. Mmenyang'anywa turbo hapo, imeenda. Yaani lile jina lenyewe wamebadilisha, wamesahau hata kuondoa lile neno la pale mwishoni. Badala ya kuandika umoja wa wanyang'anyaji wa mali za umma, wanajiita umoja wa wanawake wa Tanzania, wanawaaibisha hadi nyinyi wanawake wa Tanzania. Kwa sababu ya muda, naomba niseme kitu kimoja. Watu wengi wamekata tamaa ya kupiga kura. Katika makosa ambayo mtayafanya ni pamoja na kutokwenda kupiga kura. Sikilizeni, CCM hawana huruma na mtu yeyote, hata ukifa hapo penyewe wanazuia hadi maiti, yani wakuonea huruma wewe mzima. Vanga wenye ni hata wa marehemu, vanga wenye wakumba tu marehemu. Mtu ambaye ana uwezo wa kung'ang'ania maiti, unang'ang'ania marehemu, atakuonea huruma wewe? Atakuonea huruma wewe? Mnijibu. Sikilizeni, nendeni mkapige kura, lakini nendeni mkawaelimishe watu umuhimu wa kupiga kura, kwa sababu msipoenda kupiga kura yanaendelea, yani hawajali. Yani wewe haya mateso yako hakuna anayejali. Kwa kifupi ni watu wanavyofikiri. Wamekosa msemaji miaka 63 ya uhuru. Hii sheria imepitishwa tarehe 30, imesainiwa, yani kwa maana imepitishwa na bunge lililomaliza muda wake mwezi wa 6. Maana yake wabunge waliomaliza muda wao mwezi wa 6 ndio wamepitisha sheria hii. Sheria hii inasema Mtanzania yeyote aliyefikisha miaka 18, Mheshimiwa Rais, lazima awe amesajiliwa TRA. Sheria hii hapa, hakuna mbunge atawaambia haya mambo kwa sababu amehusika kuipitisha. Jambo la pili, imeongeza kodi kwenye bidhaa zote, lakini imepunguza pombe kali. Sheria hii hapa ina maana gani hiyo? Maana yake ni kwamba kunywa pombe ulewe usahau shida zako brother. Ndio maana ya sheria hii. Kunywa pombe ulewe usahau shida zako. Kutoka kwenye 10% imerudisha kwenye 4%, na haijasema Castle brother, imesema pombe kali zenye spiriti, ili unywe ulewe, uumwe nini mnaita mapafu na maini, ufe, ndugu zako washindwe kukomboa maiti, halafu rais aseme na ruhusu mchukue maiti bure. Hiyo ndio kampeni. Jitafakari, ndio maana ya hii sheria, pombe kali zenye spiriti. Nimesikia kauli yao, wamesema watakuwa wanakomboa maiti bure. Sisi hatutaki kukomboa maiti bure, tunataka Mtanzania apunguziwe ugumu wa maisha ili awe na hela ya kuweza kukomboa maiti ya ndugu yake. Tunataka Mtanzania awe na uwezo wa kukomboa maiti ya ndugu yake kwa sababu mfukoni hela ipo. Mheshimiwa Rais, unaowaona hapa hakuna aliyesombwa hata mmoja.
Wenzetu wanasema, jibu langu ni kwamba tunahitaji mtu awe na uchumi ili aweze kwenda kwenye mkutano kwa pesa zake mwenyewe. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, jambo la pili, kwa sababu halmashauri ya mji wa Njombe ina manyanyaso makali, mimi nimesema kwenye ofisi yangu nikiwa mbunge wa jimbo hili, kwa sababu nitakuwa mbunge, maana wameanza chokochoko, nimesema hivi, bora nife kwa kuwapambania watu wa Njombe, lakini sio nife kwa malaria. Bora nife nikiwa kwenye mapambano nikipigania haki za wananjombe, lakini sio kufa kwa typhoid. Mtanizika kienyeji sana. Nataka nife kwenye mapambano. Nimesema kwenye sera zangu, Mheshimiwa Rais, nahitaji nikiwa mbunge wa jimbo hili nitakuwa na ofisi inaitwa ofisi kitengo cha sheria. Ofisi yangu itakuwa na wakili ambaye atatatua matatizo yote ya mama ntilie, ya bodaboda, ya machinga, ya wauza bisibisi, wawekwa lock-up. Hapa Njombe, Mheshimiwa Rais, ukiwekwa lock-up, kama una watu fulani hivi, ndani ya dakika 2 wanakuambia tafuta mdhamini. Ila ukiwekwa lock-up hakuna anayekujua, wanakuambia sasa hivi ni usiku, njoo kesho. Hamjakutana na mambo kama hayo? Mheshimiwa Rais, ninapozungumza na wewe, mfano mzuri ni jana. Mtu amefanya fujo, ameumiza gari yetu, amekamatwa live. Unganeni na mimi niende bungeni nikasimamie sheria ya wafanyakazi wa serikali. Sheria ile inasema kila mwaka hawa wanatakiwa waongezewe 20% ya mshahara wako, cha mshahara wake. Lakini Tanzania, rais aliyoko madarakani anaamua yeye. Siku hiyo akiwa ameamka vizuri anasema nitawaongezea, akiwa ameamka vibaya hataki. Tunahitaji mbunge atakayesema mwaka wa fedha umebadilika, tunahitaji sheria ya wafanyakazi, The Workers Act, mnaijua, ifanye iingie kwenye muda wake wa kwenda kuapply. Nitawashangaa sana polisi wa Njombe msiponipigia kura, na idadi yenu najua mpo 380. Ole wenu msiponipa kura. Tunajuana. Sometimes tunakutana wazuri wakiwa wamevaa suti hivi, wakiwa mtaani tunakula chips kavu wote. Naomba kura kwa polisi kuanzia RPC wenu, maana naye mpaka leo yuko chini ya RPC. RPC akipiga simu anachanganyikiwa, anaacha sheria pembeni, anafanya kazi kwa maelekezo. Jambo jingine ameliongelea kidogo Mheshimiwa Kavo, diwani wa kata ya Njombe mjini, ni vikundi. Katika matatizo ya Njombe mjini mojawapo ni mambo ya vikundi. Toka mwaka jana wanaambiwa jisajilini watu watano watano, lakini ile document wanakwambia lazima ipite kwa mwanasheria, lazima igongwe muhuri. Wakishakusanya zile taarifa zao na wamekidhi vigezo vya kupewa mkopo, inaundwa tume ndogo ya kumchunguza huyu anayeomba hiki kikundi ni cha namna gani. Waliomba watu 86 kwenye kata hii, wamepata vikundi vitatu, navyo ni vya kwao. Sikilizeni, kuna mtu anaweza akasema hizo fedha zimetoka mlango gani? Sheria ya fedha ya halmashauri ya mji, sheria ya fedha, The Urban Authority Act inasema kila baada ya miezi mitatu wakina mama, vijana, wazee na watu wenye ulemavu watapewa fedha 10% ambayo haina riba kutokana na makusanyo ya miezi hiyo mitatu.